Good morning, karibu ndani ya AyoTV pamoja na millardayo.com. Leo ni Januari 24, 2020. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele, lakini pia tutapitia katika kurasa za nyuma. Gazeti la Uhuru leo vijijini linatuambia wizara ngumu yazidi kung'oa vigogo. Habari zaidi ikiwa inapatikana katika kurasa wa pili, lakini kuna picha ya Rais Magufuli, aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, aliyekuwa kamishna jenerali wa zimamoto na uokoaji Tobias Andengenye. Mkunga wa jadi asimulia alivyojizalisha Morogoro. Habari zaidi katika ukurasa wa 3. TAKUKURU kupambana na mimba za utotoni, undani wa habari hii katika ukurasa wa 9. Mabadiliko ya mawaziri ndio habari kubwa kwenye gazeti hili. Wafanyakazi UMG wajitathmini utekelezaji wa mpango kazi 2020. Katika upande wa habari za michezo, Zahera amtaja Mkwasa. Habari hii undani wake inapatikana katika ukurasa wa 22. Lakini aliyekuwa kocha wa Yanga Mwinyi Zahera ametoboa siri iliyosababisha kufungashwa virago na timu hiyo kwa ujio kuwa ni ujio wa kocha Charles Mkwasa. Mzungu Simba azidi kuchonga, ni kocha mkuu wa Simba amesema hana wasiwasi na mchezo wao wa kesho dhidi ya Mwadui FC kwa kuwa wamejipanga vizuri kuhakikisha wanaifunga magoli mengi. Kocha Yanga asomeka, ni gazeti la Uhuru hili katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma kama linavyoonekana. Gazeti la Tanzania Daima, Kangi Pwa, JPM amtimua hadharani kamishna Andengenye, naye safari ya mkuta, wadaiwa kusaini mkataba wa kifisadi, Simbachawene aenda mambo ya ndani, Zungu aula. Kuna katuni hapa imechorwa ikiwa inaonyesha du kumfagilia kote kule kanilimuvu live. Ni gazeti hilo la Tanzania Daima. Lakini chuo kikuu Aga Khan cha kabidhi vitabu 4500. Nguvu yatumika tena kupambana na Meya Mwita Da. Habari zaidi katika ukurasa wa 3. Shahidi afichua alivyopigwa risasi kesi ya vigogo Chadema. Habari katika ukurasa wa 2. Lissu amtumia ujumbe hakimu Kisutu. Habari hii katika ukurasa wa 3. Lakini watatu wafa kwa kupigwa na radi, ni gazeti la Tanzania Daima. Katika upande wa habari za michezo, Samatta alitabiriwa makubwa, lakini adhabu TPLB, Yanga yageuka bubu, mwenyekiti aikana kamati ya saa 72. Ni gazeti la Tanzania Daima hili. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linatuambia Rais Magufuli jembe au si jembe, amtumbua Lugola. Ni pamoja na Andengenye awataka wengine wajitathmini, amteua Simbachawene mambo ya ndani, Zungu apeta. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Bunge kuharakisha uanzishwaji sheria ya bodi ya wanaojisayansi. Lakini aishukia jeshi la magereza TBA ni Rais Magufuli. Wa Tanzania 30 jela kwa kuzamia Afrika ya Kusini. Shahidi kesi ya vigogo Chadema adai alipigwa risasi na polisi. Waziri Asunga, Tanzania ina utoshelevu wa chakula. Katika upande wa habari za michezo, Simba yapania kulipa kisasi kwa Mwadui. Mbelgiji Yanga ataka wachezaji kuonesha kiwango. Ni gazeti la Majira hili. Gazeti la Habari Leo, Simbachawene amrithi Lugola, Zungu waziri muungano. Waliozamia Afrika Kusini wahukumiwa da. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini Magufuli atishia kuivunja bodi TBA. Watoa huduma za fedha mitandaoni nao wabanwa. Katika upande wa habari za michezo, gazeti la Habari Leo, ushindi wa mpa jeuri Emel Shime, tutafuzu kombe la dunia, ni kocha wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania. Lakini Ndugai kuzindua kadi Simba. Tetema ni wimbo bora Afrika, ni gazeti la Habari Leo hili. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, mwaka mmoja miezi 7 Lugola ndani ya mambo ya ndani. Kipindi kilichojaa amri, sifa kwa JPM, mrithi wake apatikana, mwenyewe atoa ya moyoni. Habari zaidi katika ukurasa wa 2. Vigogo taasisi za umma wakwepa vitanzi gawio, wanawake watatu wafa kwa kupigwa na radi. TRA yasikia kilio ukadiriaji kodi. Habari zaidi katika ukurasa wa 3. Tanzania ya ng'ara kimataifa mapambano dhidi ya rushwa. Lakini Eymael afunguka usajili mpya Yanga, akunwa na vitu vya Mgana na Morrison, ataja wengine wawili huku akiichambua Singida United.
Wababe wa Simba waitishia FA ni gazeti la Nipashe hili katika ukurasa wa mbele na katika ukurasa wa nyuma basi kama linavyoonekana. Gazeti la Mwananchi, nije kushika gazeti la Mtanzania, ni mshtuko, Magufuli aibua kashfa ya mkataba wa mabilioni mambo ya ndani, atengua uteuzi wa Lugola na mkuu wa zimamoto. Maelfu hawajaripoti kidato cha kwanza, habari zaidi katika ukurasa wa 6. Lakini Rais Nkurunziza ajiandalia mabilioni ya kustaafu. Uteuzi mpya, Simbachawene waziri wa mambo ya ndani, Mussa Azzan Zungu ameteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, wizara ambayo ametoka Simbachawene, na kabla ya kutoka Simbachawene wizara hii alikuwa January Makamba. Morrison gumzo kila kona, Yanga kicheko, Samatta aisubiri Leicester, ni gazeti la Mwananchi hili. Gazeti la Mtanzania, Kangi Lugola watumbuliwa jukwaani, lakini kamishina wa zimamoto naye atumbuliwa. JPM aagiza TAKUKURU kuchunguza mkataba tata wa trilioni 1. Katibu mkuu aliyejiuzuru kamishina magereza wateuliwa ubalozi, mabalozi wengine 7 waongezewa muda. Lipumba amng,oa mpambe wake CUF. Adai kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya Chadema. Kadi za kielektroniki kuitajirisha Simba Sports Club, wanachama mashabiki kuingiza bilioni 65. DJ Khaled aongeza mtoto wa pili, Mbelgiji achekelea ushindi wa VPL. Hili ni gazeti la Mtanzania. Upande wa habari za michezo, gazeti la michezo Mwanaspoti linatuambia Luis Kichuya kuipeleka Simba FIFA. Ligi kuu mpaka sasa sio Kichuya wala Luis walicheza mechi hata moja Simba. Misri wagoma, Senzo afunguka yote. Nchimbi Feitoto wazusha timbwili Yanga. Noma Samatta hatihati kuikosa Leicester. Aondoke Rio amwambia Ole ni sasa ni aibu, hii ni aibu Man United. Haya, mashabiki wa Man United mmepata mtetezi huko. Gazeti la Ijumaa ndilo ambalo nahitimisha nalo. Kumekucha tena, mrembo Mondi kanifanyia mbaya, Babu Tale ashangaa, afafanua anachokijua. Trilioni 1 ilivyomng'oa waziri Kangi Lugola. Rais Magufuli asema anampenda lakini ataja wizara inayomtesa. Mambo haya ni sumu ya penzi. Baada ya Ubelgiji wa Uingereza jiandaeni. De Bruyne aweka rekodi. Hili ni gazeti la Ijumaa. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania asubuhi ya leo.